Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe maombi maalum kwa ajili ya kuteketeza uchawi na uganga. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni wahanga wakubwa kwamba wanarogwa kirahisi. Unaweza ushangae ni mtu tu, ni rafiki yako, ni jirani yako, ni ndugu yako au mtu yeyote tu from nowhere anao uwezo wa kwenda kwa mganga, kwa mchawi au kufanya kitu chochote tu ili mradi kukuharibia maisha. Maisha hapa duniani usikubali kurogwa, kwa sababu kuna vifungu vya Biblia ambaye ni Mungu mwenyewe anasimama kati yako, baina yako na kuharibu kila kazi za giza. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maisha yako usikubali kila wakati kuteseka. Ndio maana Mungu mwenyewe kwenye maandiko akasemaje kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini pia kwenye maandiko anasemaje kwamba watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini pia maandiko anasemaje, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena juu yako kuwa ni mkosa utahukumiwa wenyewe kuwa ni mkosa, lakini wewe utakuwa salama. Sasa leo nataka nikufundishe kifungu cha Biblia ambacho utakuwa unakisimamia kama unataka kuharibu uchawi na kuteketeza uganga kwa jina la Yesu Kristo, bila kujali wamelala kwa wachawi mara ngapi, bila kujali wamelala kwa waganga mara ngapi, bila kujali ni vitu vingapi wamevitega njiani, bila kujali ni ishara ngapi wamezifanya, bila kujali ni maji mangapi yasiyofaa wanakunywesha usiku, bila kujali ni vyakula vingapi ambavyo wamekuwa wakivifanya juu ya maisha yako. Mimi nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, tumia Hesabu 23, 22 na 23. Hesabu sura ya 23 mstari wa 22 mpaka 23. Kila chochote kilichofanyika juu yako kitawarudia wao kwa jina la Yesu Kristo. Acha nisome kwa jina la Yesu Kristo. Hesabu 23, 22 na 23. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Mstari wa 23 anakwambia hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Nataka nikwambie leo, anza kusimamia hili neno, anza kutamka mwenyewe. Mungu, asante kwa kunitoa katika Misri, asante kwa kunitoa katika mikono ya giza, asante kwa kunitoa katika mikono ya watesi wangu. Wewe Mungu una nguvu kama nguvu za nyati. Nasema leo hakuna uchawi juu ya maisha yangu, wala uganga juu ya maisha yangu. Hakuna uchawi juu ya familia yangu, wala uganga juu ya familia yangu. Hakuna ushirikina juu ya maisha yangu, wala uganga juu ya maisha yangu. Hakuna uchawi juu ya kitu chochote ninachokifanya, iwe ni biashara yangu, yawe ni maisha yangu, iwe ni nyota yangu, iwe ni hatima yangu, iwe ni kitu changu chochote. Leo nasimama kinyume na kila mipango ya kichawi, mipango ya kishirikina, mipango ya kiganga, mipango ya watu wa giza. Leo niko salama katika Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo ukiweza kusimama haya maombi, ukawa unayaomba kwa kutumia kifungu hichi cha Biblia, utakanseli kila mipango, utakanseli kila ushirikina, utakanseli kila chochote kinachofanyika cha giza juu ya maisha yako. Nakupa uhakika, maisha hapa duniani ni kwenda na mahesabu. Ukienda kichwa kichwa kwa kuomba bila kusimamia maandiko yale, tunasema ni maombi dhaifu yasiyoweza kukusaidia chochote. Leo ukitumia Zaburi, ukitumia Hesabu 23, 22, 23, nakupa uhakika maisha yako hatakuwa ya kawaida, lakini pia uganga na uchawi na ushirikina havitoweza kukudhuru wala kukuumiza milele kwenye maisha yako. Asante sana, be blessed. Thank you for watching.